Irudi hapa, nitamkanyanga hiyo shingo mpaka akufe. Sitamhurumia huyo. Jirudi hapa, nitamkanyanga hiyo shingo mpaka akufe. Sitamhurumia huyo.
Wadau, more drama hapa ina road, nataka msikie hivi.
Maybe kitambo tukikosana na Triza nilikuwa tu naondokea, nasikia sitaenda kumuona, sitaenda kuongea na yeye, lakini mimi nimesoma kivyangu, nimesoma yale mambo ambayo yanasumbua ndoa yangu,
Before hata tuendelee na hiyo point, account ya Triza iliweza kuhakiwa. Sijui kama mnajua hivyo, na Triza akasema anajua ni nani alikuwa anatuma watu waende wahack account yake. Nataka msikie from her, msiseme nimechochea kitu. Kabla niongee, nataka msikie venye yeye alisema. Wada
Ilideletiwa ikiwa na 235K followers. Sahii iko 66K followers, so usiconfuse na hizo pseudo. Yangu iko 66K followers, na sahii iko 67. Oh wow.
7,000, yes.
Iko 60,
anaongelea account yake hiyo nyingine ambayo alifungua venye ina progress. So msiconfuse, nataka msikie from her.
Kufollow, wazidi kufollow ndio iweze kunini kutoa blue tick haraka.
iko 67 sahi, iko 67 sahi. So usiconfuse na hizo pseudo zingine, iko 67. Na wenye wanaweza niposti kwa page yao, nitafutieni bado followers, nitafurahia. Najua kuna mabeste zangu hapa. Tukigoja tu ingine irudi cause bado nika process, na hii kitu si hivi venye watu wanafikiria ni kitu yenye iko na
Hapa kwa comment section nakwambia kumewaka moto. Sijui niwasomee hizi comments jamani. Kuna No Tawe ameandika hapo, afadhali kwa ng'ombe akisi mama umeanza kuhangaika mapema jamani, yani hata hamtaki apumzike, hamtaki apumzike. CEO Lin amesema na wenye mnaongea mbaya umeitwa na nani chokora hizi. Milka Wamboi Monga amesema jealousy will kill people one day. Ruth Moya amesema new page ni gani? Maybe sijamfollow hata. Shida yake anajibu watu venye anataka. Sasa mwenye ameandika hivyo akajibiwa hivi, unataka awatusi, she is very humble, ingekuwa mimi wangetii jamani. Sitaki kusoma soma comments saa hizi mapema, sitaki kubo watu, tuendelee na hii.
mutaratara. Ni kitu yenye inaenda na process hivi, so ikirudi ni sawa, isiporudi ni sawa, tutafollow tu hiyo na bado tuendelee kufanya kazi. Mimi sina grudge yoyote na mtu, ngoro yakwa nĩ theru na niĩ nĩ njũĩ Ngai arutaga wĩra na andũ arĩa a ngoro theru. Ngoro yakwa ndĩkuĩte mũndũ ona ũ, ona ũrĩa wĩkĩte maũndũ, thank you, ona ũrĩa wĩkĩte maũndũ macio, ngoro yakwa nĩ theru. Niĩ ndikuanagia maũndũ, niĩ ndirĩ mũtũrĩre wa mũndũ ndĩrahingĩrĩria, ndirigire.
Triza ashasema hana mambo, yani hana bad blood na mtu yeyote. Before hata niwatafutie mahali ambapo wameweza kuaddress huyo hater. Ngoja kwanza tusikie hii video.
na kwa heshima nimekubali makosa yangu kama mtu, na ninanyenyekea mbele yenu nikisema I'm very sorry, sababu mambo ya ndoa yangu imefika huku, na nitahakikisha kuwa haitawahi rudi hapa tena. So Triza, nakuomba tu kwa heshima, labda kuna mambo mengi ambayo nimekukosea, labda kuna mamlaka ambayo unasikia nimekunyima, lakini kwa heshima we nipe nafasi kutoka leo
Kuna swali Baba Muraya, ningetaka nilikuwa nataka kukuuliza.
uone vile.
Wakati tulikuwa tunaoana, okay, sorry. Wakati tulikuwa tunaoana, tulioana kwa njia ya uwazi, si ndio? Na juu mimi wakati tulikuwa tunaoana tulioana, nilikupata ukiwa kijana, sikukupata na bibi. Na sikuwahi sikia ati ulikuwa na bibi mwingine na hapo awali, si ni kweli?
Nikakuja kwa hiyo ndoa nikiwa msichana mdogo. Sasa ni tena kukakaa tena ndio huyu sasa wewe tena unataka kuleta umeshaleta second wife, na hiyo sio ile mawagano tuliagana hata mbele ya Mungu na mbele ya watu. Sasa unaona hapo kama mimi naweza kubali kweli?
Ameulizwa swali nzuri. Ameulizwa very good question. But before that, before hata ajibu, nataka kusikia venye Triza amesema kuhusiana na akaunti yake ambayo imepotea. Before turudi kwa that particular good conversation. Triza Muraya clears the air about her account as he is innocent. Wache tusikie.
Mkijua tu mwenye ako behind this nonsense, you guys will be shocked. Like mtashangaa tu, mko like mtashangaa, alright? Mtashangaa tu. So wacheni tu tukue
Wadau, tuendelee kusikiza kidogo tu.
tu wapole. Hata mkishinda mkiguess hapo, of course hakuna vile mnaweza guess, hata kama mta mention mwenye ambaye amefanya hii ujinga, tuseme ni yeye. You understand?
Na uambie wenye wanatusi AC, please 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 please. Mkijua huyu mama mahali amenitoa haki. Mkijua kwenye AC amenitoa. Mi sijajua AC juu ya Facebook. So mi AC tulijuana kitambo sana. So kama ni mambo yangu angekuwa ameharibu kitambo sana. So wenye wanasema mambo ya AC sijui yako, nimekwambia hapa, mkijua ni nani anafanya mtastuka sana, na ninangoja hii page irudi hapa, nitamkanyanga hiyo shingo mpaka akufe. Sitamhurumia huyo.
So
Ati atamkanyanga nini?
wachaneni tu na AC. AC anang'ang'ana juu chini. I wish tu mjue. I wish tu mjue. You see. Mkijua tu mwenye ako behind this nonsense, you guys
Umesikia? Atakanyangwa shingo hadi akufe jamani. Mnaonanga kama Mama Muraya anakuanga silent, kumbe jamani ni jambazi, jambazi, jambazi. Ni gangster. Najua sikuwa nataka kusema gangster because ukisema gangster saa zingine huanga inakaa mbaya, but acha tusome comments za hiyo video. Huyo ni Karangu. Jamani, mbona lazima mweke Karangu? Na Ronja Shiko amesema na umeanza kumea pembe, alafu anaweka hiyo emoji za kucheka. Kwani hamjui Martha Hinga ni Wairimu wa UK? Okay. Jewel Jerry ama ni dada Sara. Very Dogs anasema he, naweza waundia DL na documents za UK ama he. Jamani. Ama ni pastor. Nataka kukimbia hapa kwa FB page yake Triza mamake Muraya. Kuna post ambayo aliandika hapa ambayo watu wanasema it's a bit worrying. Inasema hivi. Sorry for that. Sorry for that. Kama hataki tusome hii post. It is funny how some people don't want to see me happy or even grow. Now after becoming brand ambassador to various brands, people are already seeing me as a threat. They hacked my account, but to my dear followers, all is not gone. Please follow me. Alafu anaandika hapo hiyo page yake mpya. Alafu anasema hapo chini, a big thanks to Tata AC and Uncle Kim Makeup for holding my hand. Tell a friend to tell a friend to follow. Wakichukua hii pia, we will create another one.